Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, tuyajadili yote yaliyo yanaendelea kwenye hubaa za kimichezo. Na hapa niko na Lugano Israel, mzee wa Black and White. Mambo mengi yanaendelea, Msimbazi kumewaka moto. Lugano, kwanza kwema?
Kwema, mambo yanakwaje?
Namshukuru Mungu.
Kikweli kabisa lazima tuwe na nafasi tu ya kusema maneno machache kwa Mungu. Siku zote nasema yani kitu kikubwa cha kumwambia mtu unapoamka ni kwamba bwana, kwanza unakuwa tayari, yani unapolala unakuwa ni kama mfu, kwa sababu unakuwa hujitambui. Unapoamka ni neema. Kuna wengine ambao hawajaamka. Kwa hiyo kama umeamka tu ni jambo la kusema namshukuru Mungu nimekuwa mzima. Wewe unapoota ndoto kwanza unaweza kuzikumbuka zile ndoto ulizoziota. Unapolala kwanza hujui, yani mpaka unaamka asubuhi unasema ah, kumekucha. Lakini usiku pale hujui hata kimepitaje toka ulivyolala. Kwa hiyo uhai, afya, vyote viko chini ya Mungu. Namshukuru Mungu kama amekuamsha, ameniamsha. Nasema asante na naomba kwa ajili ya siku ya leo.
Lugano, tuanzie hapa, wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mitaa ya Msimbazi. Jana kwa kuna vitu vingi, kuna baadhi ya mashabiki waliitisha press. Mara baada ya press yao kutamatika, uongozi wa Simba Sport Club ukatoa taarifa kwa umma juu ya kile ambacho kilichofanyika, ila mara baada ya pale wanachama tena wengine wakaitisha press, kana kwamba kuna mvutano wa huku na huku, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi. Ile press ya pili iliyofanyika, kwa nini Simba Sport Club hakutoa taarifa kwa umma wakati wote walitumia vyanzo vya Simba Sport Club ambavyo vinaitambulisha?
Uongozi wa Simba umeonyesha udhaifu mkubwa sana. Yaani kwa taarifa ambayo wametoa taarifa mbili kwa umma. Taarifa moja iliyotangulia ilikuwa inasema uongozi wa Simba unaonya hiki na hiki, utaenda kuchukua hatua zaidi za hivi na hivi na hivi. Ni taarifa ilikuwa inaitosheleza kabisa. Taarifa nyingine ikaibuka ambayo inasema inazungumzia bodi ya kurugenzi ya Simba inatoa taarifa. Sasa unajua ndo hapo nasema uongozi wa Simba, yani Simba kama Simba yenyewe imeshajivuruga. Yani kwenye kujivuruga Simba kama uongozi umeshajivuruga. Kwanza inaonekana kama hawana muunganiko. Yani Simba ni nani na nani ambaye anataka kufanya kitu gani ndani ya Simba. Bodi ya wakurugenzi ni hatua ya juu kabisa ya Simba. Simba ni kwa upande wa wanachama. Sioni pia kama kulikuwa na haja ya kutoa taarifa hizo mbili zote.
Taarifa kwa umma hizo mbili.
Taarifa kwa umma zote mbili. Kule kwangu mimi najisema Simba ni kujivua nguo au ni kuonyesha jamii kwamba bwana humu ndani hatuko sawa. Yaani kuwa sawa kwa kutokuwa sawa kwa Simba, zile taarifa mbili tu zinaonyesha kwamba hawako sawa.
Hawako sawa ndani kwa ndani.
Hawako sawa. Kabisa hawako sawa. Haiwezekani utoe taarifa, mfano tuchukulie wakati Mangungu akifanyiwa vurugu pale uwanjani. Taarifa si toka moja tu.
Ilitoka moja tu.
Ilitoka kwenye sehemu gani? Ilitoka bodi ya wakurugenzi ya Simba. Hatufurahishwi na tunalaani vitu kama hivyo. Hakukutoka klabu ya Simba imefanya hivi na hivi na hivi. Nao kauli moja ikatoka. Kwa nini hili limetoa taarifa mbili kwa umma?
Au wamepiga kwenye mshono Lugano?
Ndio maana anasema ndani ya klabu ya Simba kuna vitu haviko sawa. Yaani wenyewe kwanza wakikaa wakiziangalia taarifa kwa umma haziko sawa. Klabu ya Simba, bodi ya kurugenzi ya Simba, Simba ni nani kati ya hawa?
Hawa wawili hawa.
Watasema mfano ukienda kwenda kushtaki, tulitoa onyo na tulitoa barua. Hiyo barua aliandika nani? Klabu ya Simba. Na nyingine bodi ya wakurugenzi ya Simba. Haya, nani ataenda kuwashtaki kama walivyosema polisi anatakiwa kwenda kuchukua hatua? Polisi achukue taarifa kwa umma ipi? Ya kutoka bodi ya wakurugenzi au kutoka kwenye klabu ya Simba? Kwa sababu ndio ambayo zile barua ndizo ambazo zinasema polisi wachukue hatua. Je, wachukue kwenye hatua kwa kupitia barua ipi?
Kati ya hizo mbili.
Kati ya hizo mbili kuna ukakasi.
Ndio hapo kuna ukakasi, tuna
Yani Simba nadhani kuna shida zaidi ya hiyo shida ambayo tunaiona. Na hiyo shida ni kubwa zaidi kuliko hata zile ambazo shida zenyewe wanachama wametoka kuizungumzia. Unajua watu sisisaulishe. GB 64 huyu ambaye tunamzungumza na Dr. Mo ni hawa hawa ambao walikuwa wanamfagilia sana nani? Mwekezaji.
mwekezaji.
Kwa nini walikuwa wanamfagilia sana mwekezaji? Alafu kumfagilia sana mwekezaji sio muda mrefu. Umeelewa?
Muda mrefu.
Sio muda mrefu wala haijachukua hata wiki kadhaa toka wamfagilie mwekezaji.
Mwekezaji.
Unajua walikuwa Dodoma wale.
Walikuwa Dodoma wale.
Wakati usajili wa Anicet Oura Walikuwa wanamfagilia nani? Mwekezaji apepewe.
Mwekezaji mkarudi, mwekezaji
Karudi apepewe. Mwekezaji karudi mara baada ya usajili. Walikuwa wanazungumzia usajili, mwekezaji kakamilisha usajili.
sajili
Sasa kitu ambacho kija kutokea, manake stories ambazo tukazungumza, mwekezaji kanuna, hajatoa hela. Hawa ndo nakwambia ndo walikuwa wanamzungumzia nani? Mwekezaji.
mwekezaji
Baada ya muda mfupi tu wametoka kule, yani baada hizo taarifa zimekuwa nyingi nyingi. Kwanza hiyo taarifa ya mwekezaji amenuna, hajatoa hela, Simba inahangaikia masuala ya usajili. Sijui unajua Simba pia walichelewa sana hata kuwatangaza wachezaji.
yeah.
Unajua kwa nini? Ndo hayo ambayo anazungumza kwamba mwekezaji alinuna, alisusa, apokee simu, afanye nini, vyote hivyo.
Alisusa apokei simu, wanasema
Sasa huenda hawa watu walikuwa hawajapata hizo nini? Hizo taarifa za nini ambacho kinaendelea dhidi ya mwekezaji na uongozi wa Simba. Sasa hao hao ambao walikuwa wanamsifia, baada ya kukaa muda fulani hivi wamerudi kwamba hapana, jamani, tulikuwa tunakosea, kumbe ukweli uko hivi. Umeelewa? Hizi taarifa wamezipata wapi? Maana yake wamezipata ndani ya uongozi wa. Unajua vitu vingine watu wao na uwezo wa kuunganisha doti tu. Mimi leo nilikuwa nasema bwana huyu ndo kijana ambaye ana heshima kubwa sana. Alafu baada ya muda mchache nasema kijana wa hovyo kabisa. Yaani maana yake watu waweze kuunganisha. Kwa nini walisema ni kijana mzuri? Maana yake alikuwa amemfuatilia katika matendo. Lakini huenda mimi nimejiridhisha kwamba huyu kijana wa hovyo baada ya kitu gani sasa ndio utakuja kuona yale matukio kwamba huenda labda kuna mtu alipita akamtukana, kitu kikamtoa kwenye ule uaminifu tena kumwamini kama ni mtu ambaye ni mwadilifu, mtu ambaye anaheshimu watu, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi najaribu kuunganisha doti kutoka kwa Dr. Mo, kwa maana Mohamed Hamisi, lakini kwa GB 64 najaribu kuunganisha doti, na najaribu kuunganisha doti kwa mchungaji na wengine ambao walikuwepo pale. Hivi wale ni kwamba yani wameamua tu from nowhere kumkataa Mo.
wamejitokeza tu wenyewe.
Ina maana ni kitu rahisi kusema Mo sijui anafanya hivi, ni kitu rahisi jamani. Yaani katika hayo ukianza kuyatafakari unaanza kukaa kurudi nyuma kwanza kutafuta nini ambacho kimetokea hapa katikati. Ndio maana nasema mimi binafsi katika utafiti wangu nakumbuka hata wiki mbili hazijapita walikuwa Dodoma, walikuwa wanamfagilia Mo kwa sababu ya usajili. Hao wamekuja kuyazungumzia masuala ya usajili kwamba Mo kumbe hakuhusika hata kwenye usajili ambao umepita sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana yale yakaanza, kumbe tulikuwa tunamsifia uongo tu, kumbe huo ndani yake kuna vitu hivi. Wamekuja pia taarifa hizi zinakuja kuwaibua watu ni kwa sababu ya email ambayo imetumwa ndani ya uongozi wa nini?
Wa Simba
Wa Simba, ikimtaka CEO asaini kwamba wanadaiwa
87 zile
na madeni ambayo watakuwa wanahitaji pesa, wathibitishe kwamba watakuwa yani ingie kwenye nini? Kwenye rekodi kwamba wanadaiwa, yani kila pesa kwa inaingia. Kwa hiyo angalia hawa watu wamekuja kuzungumza haya yakiwa kimetokea kitu gani. You get my point?
Na
Yani kwa nini huyu mtu amekuwa mkali wakati jana hakuwa mkali? Ni kwa sababu labda nyuki walipita nyumbani kwake, kwa unaanza wale nyuki ndio wamesababisha au kuna kitu fulani. Alipigwa kibao wakati anapita barabarani, ndio maana amekuwa mkali, hataki kuchukuliwa poa. Yaani ukionyesha vile vitu ambavyo viashiria vya sababu ya kilichotokea, ndicho mwanzo ukasema hapa kuna kitu.
hapa kuna kitu ambacho kimetokea.
Kwa hiyo mimi binafsi najaribu kuchanganua kwa upeo wangu niliokuwa nao. Mimi sio wale wa kusema kwa akili yangu ndogo. Mimi siwezi kuwa na akili ndogo. Siwezi kusema mimi kwa akili ndogo niliyokuwa nayo. Mimi siwezi kuwa na akili ndogo. Mimi akili aliyonipa Mungu ni ya kuchanganua, kutafuta solution ya jambo lolote. Unatokaje hapa? Hiyo ndio akili kubwa. Mimi mtu uweze ukaniambia jamani na ushauri kwa akili ndogo nilionayo. Mimi siwezi kuwa na akili ndogo. Mimi na akili kubwa, naweza kufanya solution. Sasa hawa watu mpaka kuibuka kuzungumza, lakini Simba kutoka na kutoa majibu ya kusema kwenye press release ya taarifa kwa umma, ile ni taarifa ambayo inaonyesha kuna udhaifu mkubwa kwenye taarifa.
Taifa kwa umma ile,
Lakini ukitaka kujua kuna shida zaidi ndani ya Simba, angalia pia watu ambao wameibuka maeneo mengine wakimtuhumu Mangungu na kuwajibu wale wengine.
wale wengine ndani ya Simba humu
Maana yake kuna shida hapa katikati. Hapo kwenye shida kuna shida kubwa sana. Sasa mimi kwa sababu akili yangu ni kubwa ya kutafuta solution, Sio kuongeza migogoro iendelee kuwa mikubwa ndani ya vilabu. Ni kutafuta nini?
Solution.
Majibu ya nini kifanyike kuondokana na haya. Yaani mpaka hivi Simba unaweza ukasema Simba wako kwenye, yani huku moto, huku moto. Sawa? Unaweza ukasema Simba panawaka moto. Yaani ukisema huku moto, huku moto, maana yake huna sehemu pa kukimbilia.
Kote kuna waka moto.
Alafu ndo nasema Simba inawaka moto.
Moto.
Wewe unaenda kuinusuru vipi Simba ili isifanye nini? Isiingie yani iondokane na hali iliyonayo. Ndo akili kubwa ambayo inatakiwa kutumika sasa hivi.
Ili yanusuru Simba Sport Club kuna moto uzimike.
Kwa hapa ilipo Simba ni pagumu sana, kwa sababu mgawanyiko wa Simba ukiona, kuna mgawanyiko ndani ya uongozi wa Simba, kuna mgawanyiko nje ya uongozi.
Lugano Israel, kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa Simba Sport Club, pengine nini kifanyike ili kuinusuru Simba kutoka kwenye moto huu?
Yaani cha kufanyika sasa hivi ni viongozi wa Simba kwanza waache kuandika taarifa kwa umma. Simba watoke watoe ufafanuzi wa kinachoendelea ndani, yaani bila kuficha, kwa sababu siri zote ziko wazi. Ukiachana na kuna watu ambao wanamtetea Mo, kuna wengine wanatetea Mangungu, wanaizungumzia Simba, lakini watoke, yani Mangungu watoke azungumze, yeye ndo mwenyekiti wa wanachama na wanachama ndo wameleta hii taharuki, watoke. Yani Simba kunusuru mgawanyiko uliopo, watoke wafafanue kinachoendelea, mazingira na hali ya Simba ilivyo sasa hivi. Wakikaa hivi, kwanza mvutano wa wanachama anaweza kafikia hatua huu mgawanyiko wa wanachama ukaleta taharuki kubwa ambayo itaweza kupelekea Simba ikavurugika zaidi hapa ilipo. Kumbuka kuna wengine wanasema huyu achapwe, tunafanya hivi, tutafanya hivi. Yaani bifu ndani ya Simba kwa wanachama, wakati wao ndo wanatakiwa kuiunganisha kwa Simba kwa pamoja, imegawanyika. Lakini huko kwenye uongozi inaonekana pia kumegawanyika zaidi. Ukiangalia zile taarifa kwa umma mbili zinaonyesha kwamba hakuna muunganiko mzuri wa kiongozi ndani ya Simba.
Taarifa kwa umma zilizotoka
Sasa namna ya kusuluhisha hili jambo, kwanza watoke watoe picha ya pamoja ya Simba. Wasitengeneze vita na upande wanaompinga Mo, wasitengeneze vita dhidi ya wanaompinga Mangungu.
pande zote mbili,
Wawakusanye wote kwa pamoja, sema jamani, hii ni Simba yetu. Jamani, hali yenyewe iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinawaunganisha, katiba ambayo sasa hivi ndo walitoa kurekebisha, wafanya amendment. Hiyo inaweza ikaleta pamoja, bwana, vyote hivi vinafanyiwa kwa sababu katiba inafanyiwa kazi, tuachane na mambo. Wakiacha hivi waanze kutoa kauli ngumu kwa wale ambao wanampinga Mo sasa hivi, wanazidi kuchochea vita. Wanaompinga Mangungu sasa hivi wanaenda zidi kuchochea vita. Wale wawakusanye kwa pamoja. Hali iliyopo Simba nikizungumza, nikikuchambulia hali ya uwekezaji ndani ya Simba mpaka ilipofikia. Yani hawa wanaosema kuhusiana na Mo unaweza kusema wako sahihi, wanaosema kuhusiana na Mangungu wako sahihi. Nani asimame aseme hiki ndicho kinatakiwa kufuatwa?
au tajiri ajitokeze mwenyewe,
Tajiri ajitokeze, inawezekana akajitokeza, lakini atasema nini? Mtu ambaye anaweza kawaunganisha wana Simba ni kiongozi wa Simba, maana yake Murtaza Mangungu atoke aseme no, hata kama hakuamini watayamini maneno yako kwa sababu umewakusanya pande zote.
amwamini sasa Lugano huyo
Bwana njoni, wale njoni, na nyie ambao mnasema njoni, walete pande zote mbili. Wale wa kwa Mo wanaweza kaja Crescentus Magori ambaye yeye ni mwakilishi kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini Mangungu naye wakae sehemu moja. Wawaite wote hawa wanachama wawakilishi, waseme, waongee nao, wakae kwenye picha hii moja. Wanakoelekea wanaenda kuivuruga Simba. Hata ubingwa wataukosa kwa sababu ya uzembe ambao wataenda kufanya sasa hivi.
washatoka mchezoni,
Watatoka mchezoni kabisa. Yaani sasa hivi washatoka, lakini watatoka kabisa mchezoni, maanake wataanza kuvurugana wenyewe. Zile taarifa mbili tu za kuonyesha kwamba ndani yake kuna shida. Magrupu mawili yanakuambia ndani kuna shida. Kwa nini shida isitatuliwe mapema? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, Simba kutoka hapa, sisi waandishi wa habari hatutawasaidia. Sisi tunataka tupate content, hazitatusaidia, lakini jibu liko kwenu wenyewe. Mtoke, muwaite watu mzungumze, kwa sababu hawa wa upande wa Mangungu wana watu wengine ambao wengine hawazungumzi. Upande wa Mo wana watu wengine ambao hawafanyi nini? Hawazungumzi. Sasa hii ni Simba au vurugu?
hiyo ni vurugu,
Mangungu, hii ni taarifa yako kwa sababu wewe ndo mwenyekiti wa wanachama. Crescentus Magori, wewe ndo ambaye uko kwenye bodi ya wakurugenzi. Hii ni taarifa yako. Mkiliacha hili, Simba mtaivuruga vururu vururu.
wataivuruga.
Vururu vururu.
Shukrani.
Asante.